Na hivyo hivyo hatuhitaji watujue. Umeshansoma. Hizi ni salamu kwa ajili ya wanani mashoga zao nimesema, umeshansoma. Sisi hatuna haja ya kutujua kwa sababu sisi marafiki zetu sehemu haja bwana.
Kitu kingine
Naona Skudu hapo.
Bwana, huyu unapomtaja huyu mtu inabidi umtaje kiheshima sana. Huyu anaitwa Skudu Bangalabe aka Kelvin Mbappe JR Junior Mtumbadi aka Neymar JR.
bwana, wachezaji
Watamkataa huyo.
Fanyaje wewe?
Bwana, huyu ni mtu mmoja mbadi sana. Nadhani mlikuwa mnaviona. Bwana Bernard Morrison, nitawaibia siri, nitakuibia siri kidogo mdogo. Bernard Morrison yule pale tumemwacha, lakini ulimuona juzi yuko Victor, umeshansoma. Kaenda kumkumbatia kwa sababu ya nini? Ule udambu udambu wote wa Bernard Morrison yule ndo mwalimu wake.
Wachezaji wa Simba wameshindwa kuingia kwa sababu hela leo hawana.
Ana ualimu gani?
Bwana, hawa wameenda kuzindua kibegi. Ngoja samani.
Hatujaona.
Samani na kuibia siri.
Siri gani?
Wameenda kuzindua kibegi. Wameenda kuzindua naniliu kule jezi zao kwenye milima. Yaani imeonekana jezi kibegi kimeuzwa kuliko kiruka jezi. Sasa ile jezi Madela.
Umepita mitaani leo?
Wapi?
Mitaani umepita leo?
Sasa ile jezi ya blue ile ngoja.
Sawa, tuzungumzie tamasha lenu lilivyokuwa mpaka umekuja leo umemkubali sana Skudu.
Bwana, tamasha kwanza, alhamdulillah tamasha lilikuwa pambe. Umeshansoma? Tamasha lilikuwa pambe sana. So hii ya leo nilikuwa tuna test mitambo tu. Tulikuwa tuna test mitambo. Kwa hiyo kitu kimoja tu ambacho mimi nataka niwaambie, hizi ni salamu kwa ajili ya yule ndugu yetu yule Simbilisi yule. Sisi tunataka sio yule, tunamtaka huyu ndugu yetu Simbilisi Simba atuambie zile mbili ametufungaje fungaje.
Imewauma sana eh.
Ai bwana, mimi inaniuma kishenzi. Mimi nilikuwa nataka huyu tunapangiwa na Kaizer Chiefs. Timu haina uwezo, timu kama Namungo
Kaizer Chiefs haina uwezo.
haina uwezo ile timu.
Mungu pia wakali ujue.
Mimi nilikuwa naona kana nacheza na Geita Gold pale.
Geita Gold wakali hao, ndio maana hapo ligi kuu.
Geita Gold mkali.
Mkali ndio maana yupo ligi kuu.
Geita Gold ana ukali gani?
Mkali sana.
Ana ukali gani?
Ana wachezaji wakali na wanaendelea kushusha vyuma huko.
Ama huyu Geita Gold. Mimi nataka nimwambie tu bosi wa Geita Gold kitu kimoja ambacho ninachomshauri bosi wa Geita Gold.
Kafungwa hadi na
Mbona biashara nyingi za kufanya umeshansoma? Aende akauze hata matikiti, matango poli. Mbona anaweza akaekeza hela zake vizuri kwa hiyo kwenda kuwekeza kwa wale wapumbavu.
Sawa, ukiacha huyo Skudu, nani mwingine ambaye kauwasha sana?
Bwana, yule Max, bwana yule ni mtu mbadi sana. Jamani, huyu bwana, kabla ya yote mimi napenda nimsifie kwanza Engineer Hersi Said. Bwana we engineer we. Hey, mpaka garibu anatetemeka kule juu. Umeshansoma?
Sababu gani?
Hey, balaa wewe ulikuwa uone. Mimi nilikuwa najua ile Yanga au Barcelona ile. Maana vile vitu we niambie dadangu, goli kama lile. Yale tushazoea kuona Manchester. Magoli kama yale vitu.
Yule aliyofungwa na Musonda.
Ama mimi nilijua Messi yule. Asanteni sana jamani.
Kila la heri.
Kila la heri. Sema mimi nataka niwaambie kitu kimoja kabla sijaondoka. Mimi leo inaniuma sana. Mimi namtaka yule ndugu yangu yule Simbilisi ambaye ana hata kikombe cha kahawa. We Mo Dewji kila siku analala.
Huo msimu unaokuja huo.
Bwana Mo Dewji.
Anachukua yeye sasa.
Mo Dewji asingelalamika.
Ndio anakuambia kwamba anachukua wao na Miquissone katua huko.
Dada yangu achukue nini?
Bombe.
Bosi analalamika anatumia gharama nyingi, hata kikombe cha kahawa hapati. Dada, Yanga kubwa. Yanga imetoa mchezaji bora, imetoa beki bora, imetoa kipa bora, imetoa kocha bora. Kumbe amechukua sehemu moja kwa hatujafungwa kwa kusema magoli. Total score uwanja Taifa ametufunga 2-1. 2-1 ametufunga uwanja Taifa 2-1 dadangu. Tena kwa kuita mvua. Leo mvua imegoma. Nafahamu masiala. Yanga hii mimi nakuja na msuli tu na Alkasusu. Asante sana dada.
Kila la heri.
Jamii, yani hawa mimi nakwambia tukutane ngao ya jamii.
Wewe bado unakomaa na Jobu.
Huyu
Njoo. Anakomaa sana na Jobu.
Mimi nakoma na Jobu kama kawaida.
Shwari. Jobu anapiga kazi.
Katika miaka yote ya Yanga Day ni siku ya leo ambayo nimekuja sina furaha, naondoka sina furaha.
Kwa sababu gani?
Tumefeli vitu vingi sana.
Kama vipi?
Kwanza uwanja tumefeli kuujaza kulingana na kiingilio kimetutisha. Cha pili, timu iliyoletwa dhaifu, sio level yetu.
Kaizer Chiefs.
Huyo huyo
Unataka ucheze na nani?
angekuja Laja yule wa mwaka jana aliyekuja hapa, angekuja Mamelodi, angekuja Al Ahly aliyechukua ubingwa wa Afrika, kidogo afadhali, nahisi huyo angekuwa angenipa raha. Lakini kusema kweli, labda
Umesema vitu vinne, hivyo viwili, cha tatu?
hivyo viwili. Cha tatu, wanamuziki watoa show.
Kwa nini?
Wametufelisha, hakuna kazi, hatujafurahia. Sasa tumefurahia nini hapo?
Piano zote zile.
Tungefurahia hapo, cha kufurahia ni kipi hapo?
Piano zote zile.
Mapiano yako wapi?
Jux kapanda na madensa wengi kama wote.
Jux wapi?
Kinako warawara.
Hakuna kitu. Hicho ni cha tatu.
Cha nne.
Cha nne, nimekaa sina amani mpaka sasa hivi nilipo kwa mambo yaliyotokea hapa.
Kwa sababu gani? Yepi?
Kwa nini unatuwekea kiingilio kama hiki hapa? Unajua Watanzania ni wa hali ya chini.
Si mmefurahi lakini?
Kufurahi nini? Uwanja si umeuona mweupe?
Sawa, tuache hapo, tuzungumzie tamasha lenyewe kwa namna ambavyo mambo yamekwenda. Mmeshinda goli 1 kwa 0. Halafu tumeona wachezaji mbonda mwingi.
Sawa, pila nyasi zimepata tabu kwa siku ya leo. Nyasi zimepata tabu, mpira umechezwa chini. Ile butua butua ya juu ilikuwa hakuna, mpira umechezwa inavyotakiwa. Kibabage, Skudu, Nzengeli, hafu kuna mtu mmoja huku pembeni. Ilikuwa ni shughuli. Wanamzungumzia Skudu toka nafika, toka hajafika namba 6 anazungumziwa, lakini hicho chuma wamekisahau.
Chuma kipi hicho?
Maxi Nzengeli, Mbappe wa Kongo amesahaulika. Amecheza winga ya huku, amecheza winga ya huku, amecheza kata, amecheza mpaka beki. Yule mwamba uwanja mzima ulikuwa ni wa kwake ndani ya dakika 45 za kwanza. Huyo ndo wa kuzungumziwa, ndo niliyemuona kwa siku ya leo. Basi peke yake.
Na una imani naye kubwa sana,
Huyo nina imani naye kwa sababu ameanza toka Aviki kule, ni yeye. Mimi nimeenda kuangalia mazoezi Aviki, ni yeye. Nakuja mechi ya leo ni yeye. Hakuna mtu mwingine.
ataendelea kuubonda sana.
Yaani na uhakika mwamba ataendelea vizuri.
Mayele hajakuwepo, yani Kibangala, Dumbia, Juma Shabani.
Mayele da. Mungu wangu. Tutamisi kutetema peke yake. Tutamisi kutetema peke yake, lakini raha ziko pale pale. Kipimo sahihi ni tarehe 9. Hicho ndo kipimo sahihi, lakini hawa wengine wanaokuja hawa wote sio saizi yetu. Tarehe 9 Azam nafikiri ndo kipimo changu. Hawa wengine. Afu hawa Kibegi FC hawa wameshangilia.
Kibege FC vipi?
Kibegi FC wameshangilia.
Jezi kali, wameachia jezi kali.
Jezi kali.
Sasa mnahangaika na nini?
Ehe, jezi kali. Mama, jezi kali, jezi kali.
Rangi zao kali. Wachezaji wakali wameshusha.
Hebu angalia jezi, chukua ile jezi ya kwao nyekundu ile pale, chukua na jezi ya Yanga ya kijani, ziweke pamoja uangalie kama sio kopi yenyewe. Chukua jezi ya Azam ya mwaka jana, chukua jezi yao iweke pamoja kama sio kopi. Mama, hivyo vitu utakuja kuelewa kwamba hawa jamaa wana kopi. Wameona Yanga ameandika ile jezi ya kijani zipo 88 zile pale, na wao wakaandika SS. Kwa nini wana kopi? Wameangalia huku juu ilivyotengenezwa, na wao wametengeneza vile vile. Yaani wewe chukua ile jezi yao nyekundu, chukua na jezi ya kijani ya Yanga, ziweke pamoja uangalie zina utofauti. Yaani kinachotofautiana ni rangi peke yake, rangi tu.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na jezi. Wewe kurudi kwa Miquissone ya kuja kushtua?
Miquissone nani?
Fundi wa boli.
Hamna kazi, yule amerudi na kitambi mama, aje ajitafute. Ana kitambi anakuja kujitafuta. Basi
Kujitafuta wapi? Anakuja kuendelea
anakuja kujitafuta yule, apambane kwa nani?
kupambana. Anachakaza sana nyavu.
Na nani? Na nani? Na nani?
Kwa mtaani pia.
Mwaka jana msimu ulioisha wamechukua point 4 kwangu.
Kachimbika.
Wamechukua point 4 kwangu na ubingwa hawajachukua. Wamechukua point 4 kwangu. Sasa kuna nini? Hata wakichukua 6 wakikosa ubingwa kuna nini? Wao wanashangilia nani? Sio wameshangilia kiatu cha nani? Yule Mlundi ndio amekishangilia. Hawa sasa hivi ni Kibegi FC, hawana lolote. Tukutane msimu unapoanza ndo tutajua huyu ni nani na huyu ni nani. Aliyekwenda Uturuki na ambaye yuko Aviki tutamjua.
Kwa kipigo kipo wapi?
Kipigo sisi tuko pale pale. Nimekuambia sisi tunamisi kutetema peke yake, tunamisi kutetema peke yake. Vitu vingine vyote vinaenda kama Mungu alivyopanga, lakini kutetema ndo tutamisi. Basi
Tetema vya mwisho mwisho.
niteteme.
Vya mwisho mwisho.
Niteteme na kati mwamba yupo.
Wewe tu.
Mwamba aende kwa amani tu huko akaitumikie timu yake mpya kwa amani. Tutatetema labda atakapokuja hapa. Maana mimi nahisi atakuja kutokea hapa.
Yaani ile hata akiangalia tu aone kwamba mwamba alitetema.
Hivi.
Tamisi sana mwaka huu ndugu zangu. Balaa.
Mama, nashukuru sana.
Basi kila la heri.
Haina tabu.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.